Mwana HAS_BILLION wanakuambia the dreams come true, yani ndoto imekuwa sahihi, imetimia, na ni moja kati ya stori kubwa zaidi ambazo sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION popote pale ambapo yeye anapatikana. Sasa ndoto ya Diamond Platnumz kuja kumiliki private jet ni kama imetimia sasa, na The Big Boss, moja kati ya mameneja wakubwa zaidi wa Diamond Platnumz, huwaga akishare kitu mara nyingi jua hicho kitu kimekamilika. Huwa mara nyingi hashei kama kitu hakijakamilika ama kama kitu bado kina wasiwasi. Sasa Diamond Platnumz amekuwa ni sehemu ya watu ambao kwa mara ya kwanza tena wameweza kutuonesha kwamba kuna jambo kubwa ambalo amelifanikisha, na ametumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kutuambia kwamba tayari ile ndoto ambayo walikuwa nayo ya kuja kuwa wamiliki wa private jet imekamilika, na kutokea Afrika Kusini ambapo alikuwa ameelekea, Diamond Platnumz pamoja na meneja wake, anamzungumzia Sallam SK, bodyguard wake anamzungumzia Onesmo, lakini bila kumsahau pia moja kati ya watu wazito kwenye maisha yake ambaye amekuwa akihangaika sana kuhakikisha kwamba video, picha na vitu vingine vinakuwa sawa na vile ambavyo malengo yao yamekuwa, anamzungumzia Lukamba. Wote wamefika Afrika ya Kusini. Sallam SK ameweza kushare na sisi kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na kutuonesha namna ambavyo taratibu zote za maandalizi ya ndege yao tayari imekamilika. Na watumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ameweza kushare na sisi kwa njia ya picha, akatuonesha ile mikakati ambayo walikuwa nayo before ya kuja baadaye kuwa sehemu ya wamiliki ambao wataimiliki ndege tayari imekamilika. Na Diamond Platnumz pia amekuwa ni sehemu ya watu ambao wameweza kushare na sisi, lakini tukiachana na Diamond Platnumz, kwanza ni kupeleke kwa Sallam SK ili ujue ni nini na nini ambacho Sallam SK ameweza kushare pamoja na sisi. Amepiga picha akiwa ndani ya ndege, na hii ni private jet ambao kwa kuitazama haraka haraka ni kwamba inabeba watu wapatao 6 tu kwa haraka. Nikisema nasoma na maanisha haraka, na maanisha haraka kwa kutazama kile ambacho kinaonekana kwenye hii video. Zinaonekana siti 6 kwa haraka labda, lakini ukiingia ndani unaweza kukuta labda kuna siti zaidi ya hizo, siti za mbele labda, lakini kwa zile ambazo zinaonekana haraka ni siti 6. Kuna siti ambayo amekaa Sallam SK na kuna siti ambayo inaangaliana na ile ambayo amekaa Sallam SK. Kuna siti ya pembeni pia ambapo amekaa Sallam SK na kuna siti nyingine pia ambayo inaangaliana na siti ya pembeni ambapo amekaa Sallam SK. Na baada ya hizo siti kuna siti zingine mbili kwa nyuma, ambapo kuna siti ambayo inaangalia upande huu na kuna siti ambayo iko upande wa pili, lakini pia inaangalia upande huu ambao sisi tunapatikana, ambao tunaangalia, tunaweza tukasema kwamba imekaa nyuma ya Sallam SK, na kwa mbali kabisa inaonekana screen ambayo kibongobongo tunaweza tukasema kama ni screen labda ya video kwa ajili ya watu kutazama movie na vitu vingine wakati ndege inaendelea na safari zake. Na kwa mbali kabisa tunashindwa kutazama na kuelezea kwa sababu inaonekana ni ndefu kidogo, kama ambavyo mwanaziwe pia unaweza ukawa unajionea. Lakini pia Sallam SK ya kuishia hapo bwana, aliweza kushare na sisi na kutuelezea baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea ndani ya hiyo ndege. Mara baada ya kuweza kushare picha kwanza, alitumia Insta story yake pia kuweza kutuonesha na akatuonesha pia video ambayo ilikuwa inaonesha namna ambavyo ile ndege ilikuwa inatengenezwa. Na ukiangalia kwa umakini, ni sehemu ambapo ndege huwa zinatengenezwa, yani ni kama yadi fulani hivi ya ndege, ambapo nimezitazama kwa haraka haraka nikawa nimeona ndege tatu ambazo ziko ndani ya hiyo yadi. Na Sallam SK kama ametuambia kwamba tayari the mission is accomplished. Moja kati ya vitu ambavyo tumeweza kuviona. Lakini pia kuna watu wengi ambao wamejitokeza mwana HAS_BILLION na kuweza kumpongeza kwa hili, wakasema e bwana, hatua ambayo umeipiga ni hatua ambayo haielezeki, ni bonge la hatua, hatua kubwa ambayo hauna budi kuweza kupongezwa kwa hicho ambacho umeweza kukifanya. Kwa mfano hata Kashima ameweza kuja akamwambia hongera sana the big boss, yani ni moja kati ya hatua kubwa ambayo umeweza kuipiga. Lakini pia nimemwona Technical Martin, moja kati ya watu ambao anajihusisha na masuala hayo, naye pia ameweza kuja na kumwambia e bwana, hongera sana the big boss. Nimepata nafasi ya kuweza kuona pia kile ambacho alikuwa amekipost kwa upande wa video. Ilikuwa ni ka video kafupi ambako Kalikuwa kamaliza hata sekunde 5 hivi, na kwenye kwa video kalikuwa kinaonesha sasa hizo ndege zote ambazo Sallam SK alikuwa ameamua kushare na wana HAS_BILLION wote. Lakini pia na ile picha kwanza kabisa ambayo najua mtakuwa mmeitazama sana kwenye hii video na video zingine kwenye mitandao mingine pia, moja kati ya vitu ambavyo pia ameweza kushare na mwana HAS_BILLION. It is a big time, it is a big moment. Wasanii mbalimbali wamejitokeza kuweza kumpongeza kwa hilo. Nimepata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho Professor J, tunajua huyu ni legendary wa mziki kwenye game ya Bongo Flava, game ya hip hop, sio bongo tu, mpaka nje ya bongo. Basi Professor J tunamweka kwenye kiti cha mbele kabisa kama sehemu ya watu ambao hawana budi kuweza kupewa heshima yake kwenye industry hii ya mziki. Lakini pia nimetazama namna ambavyo watu wengine maarufu wameweza kujitokeza na kumpongeza. Kwa mfano, nimetazama comment ambayo Babu Tale ameweza kujitokeza na kuiachia. Nikatazama pia comment ambayo pia ukiachana Babu Tale, Professor J mwenyewe kama nilivyokuambia alikuwa ni sehemu ya watu ambao walikuwa wamejitokeza na kumpongeza. Nimetazama pia maoni mengine mengine mengi. Kwa mfano, nikusomee kwanza maoni ya Professor J. Anasema noma sana Mr. Manage, yani saruti. Hiki ambacho mnakifanya ni zaidi ya kitu. Saluti sana, mnafanya kitu kizito. Lakini pia nimeipata comment ya Babu Tale anasema ulete hii kitu pale Mkuyuni. Bwana Mkuyuni nafika fika vipi kwa mfano? Lakini ndio hivyo, Babu Tale ameshaongea hivyo. Nimepata comment ya Adanzaki, ameomba kuwa rubani mzee. Adanzaki anasema rubani nitakuwepo hapo. Then Sallam SK anasema tushaongea kaka, si tumeshaongea. Yaani amemalizana na hiyo. Lakini pia mara baada ya Babu Tale kuweza kusema naomba ulete hii kitu pale Mkuyuni, Sallam SK pia aliiona akasema mheshimiwa, tengeneza kwanza kiwanja mheshimiwa, then itakuja. Moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuvizungumza nami nikavipata, ningesema sina budi kushare na mwana HAS_BILLION. Nimeona pia comment zimekuwa ni nyingi. Auntie Ezekiel amekuja akasema Tajiri Mendes, na nikaona pia Tuli Thomas akasema Don Mendes, nikaona Emma Platnumz akasema The Don Brave akasema Don Mapesa, lakini picha pacha wa 7 Mocha akasema bwana da, noma sana. Lakini kutoka kwa watu wengine wengi sana wamejitokeza na kuweza kuachia pia comment zao, na kazi yangu mimi ni kuweka malazimio karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea. So that is the one ambayo nimeipokea na sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION. Endelea kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.